Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kamishna wa Mamlaka ya Kodi ya Mapato Tanzania Ofisi ya Zanzibar Juma Bakari Hassan amesema gari ya kifahari aina ya Benzi inayomilikiwa na mfanya biashara Turki Salum Taufiki ambayo ilitakiwa kulipiwa ushuru wa milioni 308.5 tayari mfanyabiashara huyo ameanza kulipia kodi hiyo na hadi kufikia sasa jumla ya shilingi milioni 138 tayari zimeshalipiwa kwa mamlaka husika. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, naibu kamishna amesema gari hiyo imeingizwa nchini na kampuni ya Turki Mfuko mwanzoni mwa mwaka huu.
Bahati nzuri tukampa hiyo assessment na yeye akakubaliana nayo na akakubali kuilipa. Kwa hiyo alichoomba ni kulipa kwa installment, kwa awamu kidogo kidogo, na aliomba miezi mitatu. Nakumbuka hiyo ilikuwa mwishoni mwa mwezi wa Mei, mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Kwa hiyo aliomba alipe kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu, na sisi tukamruhusu alipe hivyo. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho katika mwezi wa 6 hadi leo amelipa shilingi milioni 138 kati ya zile ambazo zilikuwa shilingi milioni 308 za kodi yote. Kwa hiyo hapo ndio ambapo amefika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna maana yake ni kwamba kuna kama milioni 170 bado hajamaliza kuilipa. Taratibu zinaruhusu, kama kamishna atakuwa ameruhusu kodi ilipo kidogo kidogo, zinaruhusu, na ndio maana tukamruhusu. Kiwa amalize mwishoni mwa mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa bahati mwezi wa 8 umeisha, sasa tuko mwanzoni mwa mwezi wa 9, na kwa hiyo hajalipa. Tumeshawasiliana naye kuhusu kulipa, lakini pia tumeshawasiliana na mdhamini wake. Endapo atashindwa mwenyewe kulipa, basi aliweka dhamana afanye hivyo.
Aidha amesema mhusika aliomba kulipa kidogo kidogo kwa awamu tatu, lakini mpaka sasa amelipa shilingi milioni 138 na kudaiwa milioni 170 baada ya maombi ya msamaha wa kodi kukataliwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum.
Gari hili lililetwa na muingizaji ambaye ni mwekezaji. Kwa hiyo aliyoingia ni mwekezaji mwenye certificate ya uwekezaji kutoka Mamlaka ya Uwekezaji ya Zanzibar. Kwa hiyo kikawaida wawekezaji wanapewa baadhi ya benefits, na mojawapo ya benefit ni msamaha wa kodi. Kwa hiyo muingizaji aliingia akiamini kwamba angepata msamaha wa kodi kwa nafasi yake yeye kama mwekezaji. Lakini bahati mbaya msamaha kwa hiyo aliomba tutoe wakati akifuatilia hiyo fursa hiyo ya msamaha wa kodi kama mwekezaji. Bahati mbaya ombi lake likawa limekataliwa, na sisi tukawa tumeliruhusu hilo gari litoke, of course akiwa ameweka dhamana kwamba endapo ombi lake litakataliwa, basi yeye atawajibika kulipa, na asipolipa dhamana yake itasimama kwa kufidia hiyo kodi ambayo ingetakiwa kulipa. Kwa hiyo baada ya maombi yake ya msamaha kuwa amekataliwa, akatakiwa kulipa, na ndio akaja na hiyo option ya kulipa kwa kidogo kidogo. Kwa hiyo option hiyo inakubaliwa endapo kamishna ataona kwamba kuna sababu. Na sababu ya msingi ni kwamba yeye alitarajia atoe kwa kutumia msamaha, ambayo ni fursa ipo kwa wawekezaji Wote ambao wamesajiliwa kwenye mamlaka ya uwekezaji ya Zanzibar.
Sambamba na hayo, Kamishna Juma Bakari Hassan amewataka wafanya biashara kutimiza matakwa na sheria ambayo ni ulipaji wa kodi.
Suala la misamaha ya kodi ni matakwa ya sheria. Misamaha ya kodi yote iko ndani ya sheria. Kwa hiyo ni halali kutoa misamaha pale ambapo mtu ametimiza matakwa ya sheria. Na mamlaka hayo yako kwa waziri. Kwa hiyo waziri ataangalia kama matakwa yametimiza, atatoa msamaha. Na akiona matakwa ya sheria hayajakamilishwa, basi hatatoa. Kwa hiyo wafanyabiashara na wawekezaji wanatarajiwa kutimiza matakwa hayo ya sheria. Hakikisha kwamba wametimiza matakwa ya sheria ili watumie hiyo fursa ambayo ni haki yao iliyotolewa kwenye sheria, lakini ndani ya masharti yaliyowekwa. Kwa hiyo ni vyema watu wakaelewa matakwa ya sheria ili wasije wakajikuta kwenye mtego wa kukosa kile ambacho walitegemea wangepatiwa kama ambavyo wanapatiwa na kwenye sheria. Kwa hiyo wito wangu kwa wawekezaji kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaelewa sheria inataka nini katika zile haki zao ambazo zimo ndani ya sheria, matakwa yake ya kisheria, masharti yake ni yapi, ili wazitimize ili wapate zile haki. Na endapo itaonekana kwamba hawakutimiza matakwa hayo ya sheria, basi kuwanyima, kutokuwapa msamaha ni sheria vile vile. Ndio sheria inavyosema, kama hukutimiza matakwa ya sheria, basi huo msamaha hautotolewa. Sasa usipotolewa, basi waendelee kutimiza sheria vile vile kwa kutekeleza kile ambacho kinachopaswa, ambacho katika mazingira kama haya ni kulipa ile kodi ambayo.
Gari hiyo imesajiliwa na kupewa namba Z1 baada ya kulipa milioni 16 kwa masharti maalumu, ikiwa ni pamoja na kutotembea na kupewa kibali cha umiliki mpaka kukamilisha malipo ya kodi ya shilingi milioni 308.5. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.